Acha tuwasikilize, tujue changamoto zenu, ili tuwe viongozi tunaowahudumia na kutenda sawa na mioyo yenu. Mimi nataka mkoa huu wa Arusha uongoze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka mkoa huu wa Arusha uongoze kuwapata wabunge na madiwani wazuri. Lakini ili tufike huko, lazima sisi watendaji wa serikali tuhakikishe tunawatendea haki na kuwapa huduma bora. Vinginevyo tutamchonganisha tu kiongozi wetu. Niliwaambia watu, tulipata muda mzuri sana wa Mei Mosi. Watu wameitika kwa upendo mkubwa. Toka Arusha akija kiongozi wetu, akija Daktari Samia hapa, apokelewe kwa nguvu zote. Ziko sababu nyingi, sababu moja kubwa tu, hata kukubali mimi niwe kwenye serikali yake sio mchezo. Sio jambo rahisi. Manyang'au hawaishi. Kwa sababu wanajua kazi ya jamaa rushwa hataki. Fikiria kama kuna kiongozi aliwadhulumu nyinyi, akisikia tangazo la mkuu wa mkoa wa Arusha anasema wananchi wote waliodhulumiwa na kunyanyasika waje. Unafikiri kiongozi anafanyaje huko? Eti lasi anafanya, si anaanza kupiga simu kwa watu. Sasa Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, hili jambo analolifanya Makonda hili liko kwa mujibu wa utaratibu. Hapo anamtafuta waziri wangu wa TAMISEMI ampige pressure kama vile Makonda alichokifanya sio, au naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, huyu kijana tumwangalie sana huyu. Kumbe leo jamaa lilopiga simu ni jizi, lina rushwa, limepola mali za watu. Atajidai anapiga simu kwa viongozi wangu kama vile anataka kuongea jambo la maana. Wewe kama una jambo la maana, mtafute Makonda mwenyewe, mshauri, aboreshe, wananchi wapate haki zaidi. Mimi sinajulikana nipo hapa. Wewe mtafute mwenyewe niambie bana Makonda hapo, ungeongeza na hiki na hiki, ungepunguza hiki, ungefanya hivi ili wananchi wengi wapate nini? Tutapokea hayo mawazo vizuri. Lakini kupiga piga simu huko kwa viongozi wangu wakubwa huko, kukatakata vikripu, kupeleka sasa hapa, unajua utatengenezwa mgogoro kati ya mahakama na serikali, unajua hapa soma sheria ya mwaka 2011 imenipa nafasi ya kusikiliza. Na yale nitakayoyabaini nitamwambia jaji mfawizi hapa kuna moja, mbili. Na ndio maana hapa tunao wanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wapo, nao wanasikiliza. Tumechukua mawakili wasomi, mawakili bingwa wa mkoa wetu wa Arusha, chapter Arusha, law firm 75 wapo. Tumechukua mpaka na Taula, tumechukua mpaka na kituo cha haki za binadamu wapo. Tunataka mwananchi apate haki yake. Kama mlimdhulumu na kumkandamiza kwa kutumia fedha zenu na vyeo mlivyo navyo, madam naishi, tutaendelea kuelewana.